Ngĩũka hiyo nĩ riboti ĩyo na tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra mbeca wega iria maraheo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya kũhũrwo njeki mũno makĩria harĩ kĩgĩna kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri athiĩte na mbere na kũhe mbeũ njĩthĩ kĩa Nyota Fund. Ruto arĩtie maya arĩ kĩharo-inĩ kĩa Gusii kaunti-inĩ ya Gĩthii kũrĩa akũheaga mbeũ njĩthĩ mbeca arĩa nĩ makĩria ma 8,000 na kũrĩa o mbeũ njĩthĩ akorirwo akĩamũkĩra ciringi 22,000 kuma kũrĩ thirikari ĩrĩ kũmahe mweke wa kwambĩrĩria biacara njerũ ona ũndũ ũmwe na kũhũra njeki biacara iria makoretwo magĩtabania. Ruto oho nĩokĩrĩire andũ a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩra mbeũ njĩthĩ mbeca ici matigacihũthĩre na njĩra njega.
Na tumefika hapa kwa sababu hatujakuja mambo ya siasa, tumekuja mambo ya biashara, kwa sababu tuko na wakati wa kila jambo. Haya ni matatizo ya jadi. Tumekuwa na serikali, tumekuwa na ingine, tumekuwa na ingine, lakini safari hii tulisema kwa vyovyote, juu chini, kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima tuwe na mpango maalum makusudi ya kuhakikisha kwamba tunawapanga vijana na ajira na kuwapanga na biashara. Hii programu ya Nyota itafikia vijana 820,000 Kenya. Wale wa business support kama wale tunawashughulikia leo hapa ni vijana 123,000. To tell the young people of our nation, do not believe the naysayers. They have nothing to offer us. They have no plan, they have no agenda, they have no vision, they cannot tell us anything. Tuko na vijana 530,000 kufikia leo ambayo wamepata kazi nje ya Kenya in the last 3 years. Na tunaendelea kila wiki tunatuma vijana 300 every week wanaenda ng'ambo kufanya kazi, watuletee dollars tuweze kujenga Kenya.
Kwa muda mrefu wanasiasa wametumia vijana kwa manufaa yao ya kisiasa bila kujali kuwezesha hao vijana ndio hata hao wakuwe watu ambao ni watu wa kuchangia kujenga nchi yetu na kujenga familia zao. Many politicians walikuwa wanaona vijana na wanataka kuwatumia kuwa hecklers kwa kwenda kupigia kelele opponents wa hao watu katika mikutano. Viongozi wengine wametumia vijana kama goons wa kuleta vita na vurugu katika mikutano ya kisiasa. Wengine wametumia vijana ati kama bloggers wa kusukuma ajenda zao katika mitandao. Wengine wametumia vijana kama tu wapiga kura bila kujali huyo kijana maisha yake itakuwaje.